19 na ni matumaini yangu kwamba jioni yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Mkutano wa jumuiya ya kaunti za Pwani ambao umefanyika leo mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, na kuwaleta pamoja viongozi ukanda huu wa Pwani unalenga kuunganisha kaunti za Pwani kiuchumi ili kuyaboresha maisha wenyeji kupitia uchumi wa rasilimali za baharini, yani blue economy, pamoja na utalii. Katika hotuba yake kwenye kongamano hilo, gavana wa kaunti ya Kwale ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya kaunti za Pwani, Salim Mvurya Mkala, amesema viongozi katika kaunti hizi wanafaa kushirikiana ili kuimarisha uchumi katika ukanda huu wa Pwani.
This region has enormous resources. The Indian Ocean in its nature has brought in a lot of opportunities for us. All the projects that have been launched by His Excellency starting on blue economy have been done in this region. It is therefore up to Jumuiya ya Kaunti za Pwani, up to the partners, for us to be able now to harness this particular potential and opportunities that our president is providing. This region has all it takes. What we need is a united front, focused leadership, focused technical knowledge, and then we are able to leverage our resources to be able to perform and have a thriving economy.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa muungano huo na pia gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amehoji kuwa kaunti za Pwani zinafaa kuwa na vikao ambavyo vitawasaidia wenyeji kuweza kupanga jinsi ya kuimarisha uchumi wao hasa kupitia rasilimali hizo za baharini.
Can we all come together as a region to find means and ways to realize our potential? This began as a simple discussion in Kwale County, where we now decided that we have to come together, find our common interest as a region where we need to create now a balance that will enable us to realize our potential. Besides looking at the land issues in the coastal region, we also agreed to holistically find means and ways on how we can revamp our economy.
Wakati huo gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kuwa kaunti za Pwani zinafaa kutumia rasilimali zake vyema kama njia mojawapo ya kujinufaisha ya kiuchumi na sio kuonyesha ushindani baina ya kaunti za ukanda wa Pwani.
Or the reason behind us coming together was such that we can take full advantage of the economies of scale, because we realized on our own we may not be able to have greater impact. We're not in competition. We're here as brothers and sisters in one single economic bloc. If Kwale, for example, is good in agriculture, is good in wheat, or is good in sugar, then let us ring fence Kwale for the production of sugar. If Lamu, for example, is well suited for the port logistics, then let's ring fence that for Lamu. Not that it belongs to Lamu because it's being hosted in Lamu, but for and on behalf of the region.
Naye gavana wa Lamu Fahim Yasin Twaha ametaja gharama ya juu ya umeme kama mojawapo ya changamoto inayolemaza ukuaji wa viwanda nchini, hali ambayo imekuwa ikiwaathiri pakubwa wawekezaji.
The biggest impediment we have to taking off as an industrial country or industrial power, number one, our interest rates are too high, which makes the cost of borrowing prohibitive, and it's very difficult for an infant business to do something to generate enough income to pay the banks and also earn a profit for the shareholders. The other fact, our energy cost, electricity, is also too high, and it is important that the people who are in positions of power do something to reduce these two costs, which are very important costs, and they cross-cut across all industries.
Ni kongamano la pili kuandaliwa na muungano huo katika ukanda huu wa Pwani ambalo linatarajiwa kukamilika hapo kesho.
Mwamba wa Lulu FM.
Wahudumu wa magari ya umma kuelekea kaunti ya Tana River wamelalamikia barabara mbovu katika maeneo mengine kwenye kaunti hiyo baada ya mvua kubwa kuendelea kunyesha eneo hilo, jambo ambalo linahujumu shughuli zao za kawaida. Wakizungumza na meza yetu ya habari, madereva hao wamesema barabara kutoka Garseni kuelekea Hola imeharibika pakubwa, huku wakilazimika kutumia muda mrefu zaidi wanaposafiri.
Mafuriko umezidi barabara yetu toka Malindi Garseni iko sawa, kwenda Chara hakupitiki, watu mwisho mpaka Oda. Hata tunakwambia jana usiku kumenyesha, hata Oda ufiki. Serikali yetu tunaomba itusaidie. Kuna sehemu inaitwa Bilbil kupita Bura, hapo sehemu inatuletea shida. Ni serikali kuu itusaidie, kaunti izungumze na serikali kuu, ile pale tuwekewe briji moja kusahau, iwe ni ya juu kwa juu, maana kila mwaka ikifika ile briji utuletee matatizo.
Wasafiri wanasumbuka, wanakuja all the way from Chara mpaka wanakuja pale Oda ndio wapate transport ya kuja Tarasa, na Tarasa kwenyewe kuja karibu na pale Sanyila kuna maji mpaka watu wanatumia warega. Hiyo barabara imeharibika, haitembeleki.
Aidha, umiliki wa magari hayo wanakadiria hasara kutokana na ubovu wa barabara hiyo, wakidai kila wanaposhuhudia ama wanapopandisha nauli wanashuhudia uchache wa abiria.
Bei iko juu, maanake kutoka pale Odha kwenda Shara watu wanalipa 600 ama 700 na ni sehemu ya shilingi 50. Barabara ndio imechangia.
Idadi ya usafiri imepungua kwa sababu mafuriko kila mahali, kama kusema kwenda Chara saa hii, ukitoka Oda pale kwenda Chara pale saa hii mwenye Honda atakuitisha misemo shilingi 100 na kuitisha 500. Ukipita Wenje kidogo watakwenda Boji kama Masalani watakwenda, mwenye Honda ataka 1000 baada ya shilingi 200. Malindi tu Hola 1000 ni iko juu, naomba itaramke ije 800.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba wito umetolewa kwa wenyeji wa kaunti hiyo kuhakikisha wanaripoti visa vya dhuluma mbalimbali kwa taasisi husika za serikali, huku leo ulimwengu ukiadhimisha siku ya haki za kibinadamu. Kwenye sherehe hizo ambazo zimefanyika Wundanyi, wenyeji wametakiwa kuripoti visa hivyo vinavyowahusisha wanawake wajane kunyanyaswa kuhusiana na masuala ya mashamba. Kuhusiana na wanawake ambao wanafanya katika sekta ya madini, wamehimizwa kuhakikisha haki zao hazikiukwi na wenzao wa kiume.
Mwamba wa Lulu FM.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Yetu limeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kitaifa ya utetezi wa haki za kibinadamu, hafla ambayo imefanyika katika hoteli moja mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Akiongea na meza yetu ya habari, meneja wa mipango katika shirika hilo Peter Kazungu amesema kuna haja ya wananchi kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kuwalinda wazee kulingana na haki ya kikatiba badala ya kuwaua kwa tuhuma za uchawi.
Ile haki ambayo leo tumekuja kuiangazia sana ni haki ile ya msingi kabisa, haki ya uhai. Kaunti ya Kilifi imekuwa ikishuhudia vifo vya wazee ama wazee kuuawa kwa visingizio kwamba ni wachawi. Ni kesi ambazo zimekuwa zikiongezeka sana katika kaunti ya Kilifi, na tumeamua kwa muda wetu kuangazia wale wazee ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao kwa masingizio ya uchawi.
Aidha, amesema kuwa jamii inafaa kuacha dhana potovu kwa wazee wanajihusisha na visa vya uchawi, hasa walio na mvi, huku akitaka serikali kuhakikisha inamlinda Mkenya kwa mujibu wa katiba.
Tunatuma ujumbe kwa serikali kwamba tunawakumbusha lile jukumu lao ambalo waliahidi ulimwengu na walituahidi sisi kupitia kwa katiba kwamba wananchi wote wana haki ya kulindwa, wana haki ya kuishi, na wazee haswa wana haki ya kuishi maisha yao uzeeni kwa utulivu kama inavyokubalika kikatiba.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Kwale ni kwamba mwakilishi wa wadi ya Dzombo, kaunti ya Kwale, Patrick Mangale Nyao ametoa wito kwa viongozi ambao wanasimamia fedha za umma katika serikali ya kaunti hiyo kutumia fedha hizo kwa manufaa ya wenyeji. Akiwahutubia waandishi wa habari eneo la Ukunda, Mangale amewataka viongozi hao kujitenga na ubadhirifu wa fedha za umma na badala yake kuzitumia katika kuwafanyia wenyeji maendeleo.
Yeyote ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wamepata huduma, kila mmoja afanye kazi yake. Ikiwa ni mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kwale amepewa jukumu hilo la kusimamia fedha za umma, basi ahakikishe fedha zile za umma zimetumika vizuri, na yule yeyote ambaye amepewa jukumu la kikatiba pia alitekeleze ili wananchi wapate faida ya rasilimali yao.
Nyao ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika bunge la kaunti hiyo amesema ipo haja ya wenyeji hao kuhamasishwa kuhusu utumizi wa fedha za umma ili wajue namna zinavyotumika.
Lingine pia ni kuhamasisha wananchi kwamba wasikae tu na kutoa lalama ama kurusha lawama kwa viongozi. Wanatakikana pia nao wahusike kuhakikisha kwamba fedha za umma zimetumika vizuri na kutoa information.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Lamu ni kwamba mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Dahir Abaloni ameungana na zaidi ya wanaharakati 100 kwenye maadhimisho ya siku ya kutetea haki za kibinadamu kwenye kaunti ya Lamu. Katika taarifa yake kwa meza yetu ya habari kwa njia ya simu, Dahir ametaja baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba wenyeji hao kama mradi wa makaa ya mawe yani coal plant ambao serikali kuu imekuwa ikitaka kuwekeza katika kaunti hiyo ambao unatajwa kuwa na madhara mengi kwa wenyeji wa kaunti ya Lamu. Kwa mujibu wa Dahir ni kuwa kando na maadhimisho hayo siku ya leo, kama wanaharakati wanasherehekea kusitishwa kwa mradi huo baada ya mahakama kutoa agizo hilo.
Kuna mwanaharakati mmoja aliuawa alafu akatupwa, ikasemekana ya kwamba alikuwa anatoa. Tuko Lamu tunasherehekea na wenzetu ambao wako Lamu. Wale wa Lamu pia wako na changamoto ambazo si kidogo, kwa sababu ya hayo mambo ya LAPSSET na ile coal, ile mining ya coal. Serikali inasema lazima ifanyike na wao wanasema haiwezi kufanyika. Tulienda mpaka kotini, koti tumeshinda, Na koti imesema ya kwamba kweli hiyo call ni kinyume na sheria na kwamba haiwezi kufanyika, lakini bado wao wanang'ang'ana, wanasema lazima itaendelea.
Amesema kando na kutetea haki za kibinadamu, wanaharakati wamekuwa wakikumbana na changamoto kadhaa, wengine wakipoteza maisha yao katika harakati hizo.
Kuna mwanaharakati mmoja aliuawa alafu akatupwa, ikasemekana ya kwamba alikuwa anatoa mimba. Kuna mwingine pia alikosekana baada ya siku 7 alafu akapatikana Ngong Forest. Hiyo yote ni katika hali ya wao kufuatilia zile watu ambao wamefanyiwa dhuluma aina tofauti tofauti, watu waliodhulumiwa kwa sababu ya kutolipwa haki zao, watu waliodhulumiwa kwa sababu ya rasilimali zao kuliwa na wao hawafaidiki. Kama kesi moja hapa Jaribuni, wale Walamu pia wako na changamoto ambazo si kidogo kwa sababu ya hayo mambo ya LAPSSET na ile coal. Kule Taita Taveta pia kuna hizo changamoto za mambo ya ardhi. Asilimia 60 ya ardhi ya Taita Taveta iko ni national park, wenyeji wameachwa tuna asilimia 40.
Hata hivyo, ameongezea kuwa baada ya kushinda kesi dhidi ya kuendelezwa kwa mradi wa makaa ya mawe, kwa sasa wanaweka mikakati ili kuhakikisha mradi huo unasitishwa.
Baada ya kushinda kesi tunajaribu kujadiliana sasa way forward, kwa sababu wale tayari washa appeal. So tena tupange mkakati ya namna sasa mwaka utakapoanza ni vipi sasa tutaweza kuipeleka hii hali iwe international, ijulikane mpaka UK, USA, kila mahali. So tutakuwa na campaign aina mbili. Ya kwanza itakuwa ni Save Lamu, itakuwa ni mambo ya coal na LAPSSET. Pia tutakuwa na Save Jaribuni, hiyo mining ambayo inafanyika pale Jeza, tuweze kuona ni vipi wananchi wa Jaribuni wanaweza kupata haki kutokana na hiyo mining ambayo inafanywa na hizo material zote ambazo zinachukuliwa na meli zinapelekwa mpaka Lamu. Vipi wananchi wataweza kuhusika?
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika kaunti ya Kwale na Mombasa unatupata kupitia mita bendi ya 91.0, kaunti ya Kilifi na viunga vyake 97.1, kaunti ya Nyeri 87.9, kaunti ya Meru 107.7, na wale ambao wako katika kaunti ya Taita Taveta ni 106.8. Hiki ni kituo chako rasmi msimu huu wa Krismasi, na kauli mbiu ya msimu huu ni Yohana 1:14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho. Usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba wafungwa katika magereza mbalimbali nchini Tanzania walionufaika na msamaha wa rais wameanza kutoka gerezani leo. Vyombo vya habari nchini Tanzania vimeripoti na kutoa picha za wafungwa kutoka mikoa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Mwanza, Lindi, Katavi, Dodoma, Arusha na mikoa mingine wakitoka katika magereza. Baadhi wamenukuliwa wakimshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kuwatia ama kuwapatia msamaha huo na kuahidi kuwa raia wema watakaporudi uraiani. Jana katika maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru, Rais Magufuli alitoa msamaha kwa wafungwa 5583 katika taifa hilo, ikiwa pia sehemu ya kupunguza msongamano gerezani. Dakika ambazo zimekatika ni 13 baada ya saa 1, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha muktasari wa na kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.